4 hivi, mkurugenzi akatuita wote. Alivyotuita akasema kwamba yeye hana uwezo wa kuendeleza kampuni. Kwa hiyo akatugaia notice ya mwezi mmoja. Kisheria inatakiwa notice ya miezi mitatu. Akatoa notice ya mwezi mmoja, akasema lakini nitaendelea kutoa mishahara kila mwezi. Kwa hiyo alipanga kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 8 ndio ingekuwa mwisho. Ina maana wafanyakazi wote tungekwenda, tungechukua malipo yetu yote, vinua mgongo na kila kitu. Sasa nilivyokuwa naendelea kuja kwenye maombi, mchungaji anaongea kuhusu habari za kazi nini, nikaa nalipokea, nasema Mungu hilo ni la kwangu. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, kama haijafika ile tarehe 15 mkurugenzi akatuita, kwa sababu mimi ni meneja katika branch moja hapo katika hiyo kampuni. Nikapigiwa simu nikaenda. Sasa kabla sijaenda, wakati napigiwa simu nikaona lile swala ambalo tulisitisha kwamba tarehe 15 itakuwa mwisho halipo tena. Kwa sababu kwanza tulipewa barua kama notice ya kusitisha ile kampuni. Baadaye tukaitwa, tukapewa tena barua, kampuni imeomba msamaha kwa kile ambacho walikifanya. Kwa hiyo kampuni inaendelea tena kama kawaida na tumerudi kazini kama kawaida, tunafanya kazi kama kawaida. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana mchungaji.
Amen.
Napokea upako.
Amen.
Mwingine.
Mimi hapa.
Wow, mwenzangu twende. Yesu akiwa enzini mambo sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Twende.
Kristo.
Afunuliwe.
Mimi napenda kumshuhudia Mungu, kuna jambo ambalo Mungu kanifanyia.
Lipi hilo tuambie?
Kwanza wiki iliyopita hiyo nilikuwa sina hela, yani sishiki hela kabisa mkononi mwangu hata 100.
Mwenzangu.
Lakini wiki iliyopita Mungu kanisaidia, nimeshikashika vihela na kuna mambo nilikuwa nataka kufanya nikayakamilisha yote, namshukuru Mungu.
Amen.
Jambo jingine, juzi wakati naondoka hapa baada ya ibada ya kuisha, nikamshirikisha mtumishi, nikamwambia mwanangu mimi usiku halali. Hata akilala yani anahangaika sana usiku. Mtumishi akasema leo ataenda kulala mpaka utashangaa. Usiku tumelala nyumbani, nikashangaa mtoto yani tangia alivyolala hivi ni moja kwa moja, hata kugeuka hajageuka. Na yani amelala mpaka nimeshangaa. Mchana huwa anapenya anaweza kalala saa 1 au nusu saa. Kesho yake ile alilala kuanzia saa 5 akaamka saa 9 mchana. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Mwingine. Ah, jamani mambo mazuri ya. Ingia pale.
Bwana asifiwe. Amen.
Kaa kwenye taa hapo ile nani kuchukua vizuri, kaa pale kwenye taa.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Mwanangu alikuwa akilala ana kile kikuruzo kama mtu mzima anakwaruza. Tulivyokuja Ijumaa nikasahau kumwambia nabii. Nilimwambia dada huyu tulikuwa tunaondoka njiani. Akasema pokea nguvu ya Mungu na kitaondoka. Tangu siku ile sijamsikia tena mpaka leo.
Safi sana.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi alikuombea.
Mtumishi yani alimshika tu akasema ashindwe katika jina la Yesu.
Njoo mwanangu, niongeze upako.
Haijatokea tena.
Amina.
Amen.
Grace ya Bwana. Haleluya. Watoto wa nabii na wenyewe ni manabii. Mwingine? Hamna mwingine? Nyote ambao mnashuhuda, mkashuhudie, mje kesho mshuhudie. Tembea na Bwana.